Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, baada ya kuweza kuanza kwenye michezo yao, hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi kwenye msimu wa 2021-22, matokeo kidogo yalikuwa sio mazuri baada ya kuweza kufungwa dhidi ya TP Mazembe pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa Simba Day, baada ya Simba kuweza kuwaalika TP Mazembe katika shughuli yao. Sasa kwenye ngao ya jamii ambapo iliweza kuwakutanisha wababe hawa kutoka Tanzania, wababe kutoka Kariakoo. Hapa nazungumzia dabi ya Kariakoo yenyewe, Simba na Yanga. Sasa unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi wameweza kupoteza mchezo huo baada ya kuweza kufungwa bao 1-0 dhidi ya Young African na kuweza kubeba kombe hilo. Hapa nazungumzia upande wa Young African. Sasa ligi kuu Tanzania bara kwa siku ya jana ilipoweza kuanza na mchezo ikaweza kupigwa na Namungo sasa hivi ndio anashika usukani wa ligi kuu Tanzania bara. Leo kuna michezo inayoendelea huku Young African pia yuko uwanjani na wekundu wa Msimbazi yuko uwanjani. Tutegemee kuweza kuona nani ataweza kusimamia usukani wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United, wekundu wa Msimbazi kupitia kocha Didier Gomes Rosa wameweza kutoa taarifa ya wachezaji takriban kama 6 ambao watakosa mchezo huu. Au wachezaji pia ni muhimu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa kwanza niko na Bernard Morrison BM3. Unafahamu kwamba aliweza kufungiwa mechi 3 na bodi ya ligi pamoja na TFF kwa kitendo chake cha Morrison kuweza kuvua bukta yake na kuweza kuweka kichwani. Hapa nazungumzia mchezo kati ya Simba na Yanga kule mkoani Kigoma. Baada ya wekundu wa Msimbazi kuweza kushinda, furaha yake akaweza kuifanya kuwa ni machungu kwa wekundu wa Msimbazi sasa hivi, kwa sababu amefungiwa, ikiwa tu Didier Gomes da Rosa anamhitaji Morrison kuweza kufanya makubwa na kikosi chake, lakini mambo yanashindikana kutokana na kile kifungo bado anakitumikia cha michezo mitatu, na mchezo wa kwanza ambao ameukosa ni mchezo kati ya Simba na Yanga ngao ya jamii, na mchezo wa pili ni mchezo huu dhidi ya Biashara United. Mtu mwingine hapa nazungumzia Rally Bwalya. Bwaria unafahamu kwamba ni majeruhi, ameweza kuumia kwenye mazoezi ya mwisho ambapo alikuwa akiweza kujiandaa kucheza dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo Rally Bwalya atakuwa sehemu ya kikosi cha leo katika mchezo dhidi ya Biashara United. Mtu mwingine nazungumzia Sadio Kanouté. Unafahamu kwamba Sadio Kanouté pia aliweza kuumia kwenye mchezo dhidi ya klabu ya Young African. Kwa hiyo bado anaendelea kuweza kutumikia yale majeraha yake ili aweze kuwa fiti kuweza kurejea uwanjani. Mtu mwingine hapo nazungumzia huyu ni nani? Ni Joash Onyango. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mchezo huo wa dhidi ya ngao ya jamii dhidi ya Yanga, baada ya kuweza kupata majeraha hayo, mwalimu Nabi ameweza kumpumzisha ili kuweza kuangalia kwamba aweze kutumia majembe mengine katika mchezo huo, ikiwa tu Onyango anaendelea kuweza kupatiwa matibabu. Mtu mwingine ni Manula, unafahamu Manula yeye pia aliweza kuumia mazoezini baada ya kuweza kugongana na Tadeo Lwanga wakati alipokuwa akiweza kuwania mpira huo. Kwa hiyo leo hii hawa ndio watakosa mchezo dhidi ya Biashara United. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani kukosekana kwa wachezaji wekundu wa Msimbazi itashindwa kupata matokeo?